Licha ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kuzungumzia kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na wakawa wameyazungumzia kuhusiana kwa upande wa viongozi wa dini na kusema kwamba viongozi wa dini wamekuwa wamekaa kimya na hawaoni haya ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini pia hawakemei kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye alizungumza na kuweza kuwafichua viongozi wa dini pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, ambaye pia na yeye aliweza kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini pia akasema hawa ambao wanajiita ni viongozi wa dini hawaoni haya ambayo yamekuwa yakiendelea na wamezidi kukaa kimya, kwa maana ya kwamba wanaunga mkono ama wanasupport hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa tumeona siku ya jana kuna moja kati ya viongozi wa dini pia waliweza kuzungumzia kuhusiana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ya utekaji, na wakieleza kwamba wanaiomba serikali iweze kuwajabisha wale wote ambao wameweza kuhusika katika haya, lakini pia kuwaweza kuwapata wale wote ambao wanahusika kukamata watu, lakini pia na kuteka, na wale ambao wametekwa waweze kupatikana. Lakini akasema zaidi kwamba kwenye haya ambayo yamekuwa yakiendelea, wale ambao wanahusika katika wizara mbalimbali pia wanatakiwa kuwajibishwa. Sasa hii leo pia watu wameendelea kutoa maoni yao huko mitandaoni na kuona ni kwa namna gani basi Godlisten Malisa, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo wameona Malasusa amekaa kimya kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na kusema yeye ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wanapiga kelele sana kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa katikati. Sasa nikusomee kile ambacho kinasambaa huko mitandaoni. Mwanaharakati wa haki za kijamii nchini Tanzania Godlisten Malisa ametaka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kuzungumza hadharani dhidi ya vitendo vya utekaji na mauaji yanayoendelea nchini. Katika ujumbe wake wa wazi aliochapisha kupitia jukwaa la mtandao wa X kwa Baba Askofu Dr. Alex Malasusa ambaye ni mkuu wa KKKT, Malasusa ameomba kanisa hilo kutumia sauti yake yenye nguvu kulani matendo hayo. Je, lini litatumia sauti hiyo kukemea maovu yanayoendelea? Kanisa linawezaje kuona mtu akishushwa kwenye basi na kuuawa kikatili na likakaa kimya? Amehoji Malisa, akieleza umuhimu wa KKKT kuchukua msimamo thabiti dhidi ya matukio haya ya kikatili. Katika andiko lake, Malisa amepongeza kanisa Katoliki kwa msimamo wake thabiti wa kukemea uovu bila uoga. Kuna makanisa yakiwaona viongozi wa serikali pointi zote za kukosoa vina evaporate, wanaoishi kujichekesha na kusifia, lakini si kanisa Katoliki. Kamwe Katoliki hata muite askofu Ikulu, atakuja, atakunywa juisi yako na atakuachana bila kupepesa macho, alisema, akisisitiza ujasiri wa kanisa Katoliki katika kukemea maovu mbele ya viongozi wa serikali. Malisa pia amekumbusha kuwa imani ya Wakristo inapaswa kutetea haki za kila mtu bila kujali dini au kabila. Neema si kwa Luteri pekee bali kwa watu wote. Ndiyo maana katika katekismo yake iliyeandika eti Elias over Habeo, wakiamaanisha na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili nao wanastahili neema, amesisitiza Malisa akinukuu maandiko ya Martin Luther na kuonyesha kuwa sauti ya kanisa inapaswa kusimama kwa ajili ya haki ya kila mmoja. Akimkumbuka Baba Askofu Shoo kwa msimamo wake wa kukemea uovu bila hofu, alisema msimamo wake wa kukemea hayo. Alitoa wito wa KKKT kuendelea na roho ile ile ya kupinga maovu. Tunaomba usimsimishe roho aliyokuwa kanisa kipindi cha Askofu Shoo, alisema, akionyesha matumaini kuwa tamko rasmi la KKKT linaweza kuokoa roho nyingi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Malisa baada ya kuona kumekuwa na utulivu ambao umekuwa ukiendelea hapa katikati, hususan kwenye haya matukio ambayo Yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na haya ambayo alikuwa ameandika. Anasema mtu wa kwanza, ndio wakati wa ziki lazima wote tuongee lugha moja. Mwingine anasema alisema hawezi kuipinga serikali. Sasa sijui serikali ndio watekaji wenyewe au vipi? Mwingine anasema mambo mengine ya maisha ya kisiasa hapa nchini yanaangaliwa na kuongozwa kidini na kidhehebu. Au mwenzetu, hapa ndipo tulipo, tuache kuchunguza chunguza, tuna ujinga mkuu anaendelea. Mwingine anasema kwamba Malasusa alishasema hawezi nenda kinyume na serikali. Mwingine anasema kuna kanisa langu sijui hata kama linajua haya yanayoendelea, mpaka naogopa kama kanisa linashindwa kukemea maovu yanayoendelea kwenye jamii, hivi wajibu wa kanisa hasa kwa jamii ni upi? Mwingine anasema alisema hakuelewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kwamba ukiona ukimya unazidi kuwa ni mkubwa, ujue watu wengi wamekuwa wanashindwa ama wanazibwa mdomo na haya ambayo yanaendelea. Mwingine anasema nilikada la CCM bora kitambo tokea kipindi kile azuie tangazo kwenye kanisa lake. Mtu mwingine anasema kwa Tanzania tulivyo maiti, kama alivyosema Jomo Kenyatta kuwa Nyerere anaongoza maiti na subiri ukombozi toka wanasiasa au viongozi wa dini. Ukweli wa Tanzania tunaitia huruma. Ukweli ni kwamba popote ulipotokea mageuzi ni wananchi wenyewe kuwa wamoja. Mwingine anasema kwamba keshafungwa kengele, huyo anajigusa tu anapiga kengele, mwacheni jasusi wa watu, msije mkampa kisukari huyu. Tuongee na Ruteli tu ampunguzie mzee wa watu. Alishakuwa na kashfa za ubadhirifu wa mali za kanisa, lakini karudi. Unadhani ni kwa hisani ya nani? Mwingine anasema hilo chawa linasema lenyewe ni litiifu kwa serikali, usitegemee kauli. KKKT kipindi chake tutakuwa sawa na tawi la CCM wazazi Ukonga. Mwingine anasema kwamba hata mimi nilishangaa kanisa langu jana, nitegemea wakemee mauaji, sio wanasubiri hadi nani afe. Mwingine anasema viongozi wetu wa dini wanajua kabisa kuwa mambo yanaendelea kuharibika, wakipaza sauti hususan wa utekaji wa taacha. Kukaa kimya ni ishara uaji, watesaji na watekaji waendelee, wanaamini huwakumbusha viongozi ni muhimu. Mwingine anasema kwamba viongozi wa dini wanaongoza hata viongozi wa serikali, lakini wapo tayari kurudisha kundi ni muhimu aliyezima, lakini makosa ya wazi ya viongozi wa kiserikali hawawezi kuyakemea. Hili ni tatizo pia. Mwingine anasema tangu siku hiyo mzee wa askofu sijawahi kama kuona akizungumzia haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo tumeona ni kwa namna gani watu wanahitaji kuweza kuona Malasusa anaweza kuzungumza kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, huku kila mmoja akiona ni kwa namna gani basi amekuwa akionyesha kuchukizwa na haya matukio ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.